Sasa
Nafikiri tunaweza tukaendelea na hiyo issue ya order block.
ehe. Sasa ukishagundua sasa kwamba umeshapata peak formation high ambayo hii market manake kutoka hapa kuja kutoka hapa manake ilikuwa inafuata kitu ambacho tunaita ni peak formation high, si ndivyo? Sasa manake hapa inakuwa imeshakuachia kitu ambacho kinaitwa order block. Sasa ikishaacha order block hapa, kumbuka hapa kuna candlestick ya kubuy. Sasa kwa nini ilibuy hapa? Manake ilikuwa inatafuta kitu ambacho tunaita peak formation what? High, si ndivyo eh? Sasa tukishapata hapo, manake hiki kitu na the way market ilivyotengenezwa hapa, tunapata kitu ambacho inakukonfirmia kwamba hii market ni muda wa kufanya nini?
Ndio.
Wa kusell. Sasa tunapoona hiki kitu Mteli, naona unanicholea kwenye skrini.
Hapana, hapana, hiyo nadhani bahati mbaya. Nilikuwa nasemaje mwalimu? Ah, hiyo sio mimi, hiyo sio mimi, hiyo kuchora sio mimi.
Naomba
Labda kuna mwenzetu,
aliyechora afute hapa.
hiyo sijajua ni nani alikuwa anachora.
Kosi.
Mnasema
Da, huenda ni
Kama ni wewe uko tunaomba tufutie.
Umesikia? Ya, huenda nimechora mimi. Ngoja niangalie.
Sawa sawa. Mteli ulikuwa unasemaje?
Mwalimu, nilikuwa na swali kabla hujaendelea hapo. Naomba tafadhali unionyeshe hapa kwenye, ngoja nitatumia kuchora hapa ili hapa nilikuwa naomba unionyeshe order block, candlestick ya order block ni ipi hapa na sheria zake ni zipi, ili nijue kwamba confirmation ni kusell, kwamba hiyo order block ni ikipitwa na candle ikawa imefunga chini yake au ikiwa imefunga sambamba au ikiwa imefunga juu yake. Nilikuwa nataka unielezee hapo.
Sasa sawa, sasa kwanza kabla haujajua kwamba order block ni ipi, lazima ujue kwanza order block inapatikana vipi.
Ndio.
Manake bila kujua kwamba order block inapatikana vipi, huwezi ukaitambua kwamba hii sasa ndo order block, si ndivyo?
Sawa.
Tunasema unasikia Mteli eh?
Ndio.
Tunasema hivi kwamba order block lazima kwanza tuna aina mbili tu za order block.
Sawa sawa.
Kwanza tuna order block sell na tuna order block buy, si ndivyo? Tunasema order block sell inapatikana endapo market ilikuwa inatembea katika uptrend. Kwa mfano hii market tunaona kabisa market ilikuwa inatembea katika mwambao wa juu, kwamba market ilikuwa inatembea katika huu mwambao. Maana ilikuwa kwenye upward trend, si ndivyo? Unaona hiki kitu Mteri?
Sawa.
Maana ipo kwenye upward trend, si ndivyo?
Ndio.
Asante, naona umetufutia nani screen.
Sawa sawa.
Sasa maanake ipo kwenye upward trend, si ndivyo? Sasa hiki kitu tunasema sasa kwamba ili tujue kwamba market yetu
Sawa sawa.
imeshaanza mwambao wa kushuka, na nijueje au niingilie wapi nikishagundua kwamba market yetu inafanya nini?
Ndio.
Inashuka sasa, si ndivyo? Cha kwanza tumeshagundua kwamba market, ili tujue kwamba order block sell inapatikanaje, inapatikana pale ambapo market ilikuwa kwenye upward trend, si ndivyo?
Ndio.
Kitu cha pili, unatakiwa uzijue peak formation high endapo unataka kupata order block sell.
Sawa sawa.
Ujue kwanza kitu ambacho kinaitwa peak formation high ya market, si ndivyo? Sasa peak formation high ya hii market tunaona kwamba hii market mwambao wa juu kabisa ulikuwa ni huu hapa.
Ndio.
Unaona hii? Unaona hiki ni kitu nilicho shade eh?
Ndio. Sawa sawa.
Sasa hii market kabla haijaifikia hii peak formation high inatakiwa itupe order block sell. Tunaposema order block sell tunasema ni ile candle ya mwisho ambayo inapatikana katika upward trend ambayo inafunga na sell. Unaiona hii candle?
Ndio.
Hii candlestick ni ya kusell hii hapa. Sasa hii candlestick imepatikana ya kusell kabla haijafikia katika peak formation high, ambayo peak formation high ni hii hapa.
Hiyo ya pili.
Hii hapa. Unaona hii? Nimeiweka hivi kwa hii market mara ya mwisho iligeukia hapa.
Ndio.
Sasa hii candlestick ilisell kabla haijafikia hii. Kwa hiyo ilipofika hapa hiki kitu tunaweza nini? Peak formation what? High. Umenisoma eh?
Hai. Sawa.
Umenielewa hapo Mteli? Kwa hiyo hii hapa tunasema
Hapo nimekuelewa kwa
hiki kitu hiki, hii hapa hii. Tunasema ni order block what? Order block sell. Ndio umenisoma Maza?
Kuna
Umenisoma hapo?
Kuna candle mbili hapo.
Kuna candle hii hapa, kuna candle
Kuna candle mbili hizo za kusell.
lakini
Zote ni order block hizo zote mbili.
hapana, moja. Tunasema candlestick moja ya mwisho.
Ambaye ni ipi?
Candlestick moja ya kusell ya mwisho.
Ya kusell ya mwisho.
Manake hii candlestick haiwezi ikawa ya mwisho wakati kuna nyingine ambayo imefomika hapa,
Ambayo ndio iliyoigusa hapo.
ambayo ndo hii inayoigusa hapa. Kwa hiyo hii ndo tunaiita order block sell.
Sawa.
Umeshanipata?
Okay.
Baada ya kupata order block sell, kitu kinachofuata tunafuata kitu ambacho kinaitwa nini?
Nimekusoma.
Peak formation high. Umenisoma hapo? Sasa tukishapata peak formation high, baada ya hapo tunakuja kuangalia sasa, imeshafomika pale.
Ndio.
Baada ya pale inatakiwa ili uingie kwenye market sasa, ili usell sasa, manake si ni order block sell, inatakiwa uhakikishe kwamba sasa ile order block ulioipata, order block sell imeshavunjwa, ambayo tunaita order block sell break, imeshavunjwa kabisa hapa. Unaona hiki kitu? Unaona hii ilipofomika hii?
Ndio. Ndio.
Sasa hii ipo nje na hii. Sijui umenipata?
Ndio.
Sasa tunasema ili ujue kwamba order block sell ya kwako ni strong, inatakiwa uipate either kwenye day 1, kwenye 4 hour au kwenye 1 hour.
Nimekusoma hapo.
Hizo time frame ndo za kuangalia order block sasa, ili ujue kwamba sasa hii ni strong, ndo utafanyaje?
Eh.
Uangalie kwenye time frame hizo nilizokutajia, day 1, 4 hour na 1 hour. Sasa confirmation entry yako sasa umeshavigundua hivi vitu vyote kwamba hapo umeshaona kwamba kumbe fomika hiki kitu kilikuwa kinatafuta nini? Kilikuwa kinatafuta peak formation high baada ya kutengeneza order block sell. Ndivyo? Sasa kitu ambacho ulitakiwa ukifanya hapo, ilitakiwa sasa baada ya kugundua kwamba sasa order block ndo hii hapa imeshafomika na hii market inaonekana kuvunja hii order block sell, inatakiwa uje kwenye dakika 15 ili ujue sasa kwamba je, niingie kwenye market au tufanyaje? Na kumbuka tu huwa tunafuata kitu ambacho kinaitwa, tunasema tunapata kitu ambacho kinaitwa vunjo, tunapata retest, alafu tunafanya kitu kinachoitwa entry. Yaani ili uingie kwenye market lazima uzingatie hivyo vitu vitatu. Uone kwamba kuna mvunjiko. Tunaposema vunjo maanake umevunja nini? Umevunja ile zone ambayo inaweza ikawa ni support, ikawa ni resistance au ikawa control price. Alafu hiyo zone ikiwa imevunjika lazima iwe retested, ili market iretest hiyo zone. Baada ya kuretest ndo tupate entry. Umenipata? Sasa hii ni dakika 15. Unaona hiki kitu?
Yeah.
Manake hii market ilishatuambia muda mrefu tufanye nini? Tusell. Umeshanielewa? Manake entry yetu ilikuwa ilitakiwa ifanyike baada ya hii candlestick kuform.
Sasa.
Unaona hiki kitu? Sijui mnanipata? Ilitakiwa tuingilie hapa. Baada ya hii candlestick kufunga tu hii, ilitakiwa tuingilie hapa. Lakini si mbaya zaidi kwa sababu market ipo hapa. Tunaona kwamba market ilikuwa hapa. Unaona hiki market imeshavunja hii hapa, imefumika, ipo nje kabisa, na hii market ipo hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaingilia, ambayo target yetu ndogo ambayo ni ya uhakika, si ya kubabaisha. Hii market lazima ije hapa. Hii market inakuja hapa. Maanake market yetu hii inakuja hapa. Umeona hiyo hapo? Kwa ni better ukawa unafanya analysis za mtindo huo, unakuwa una uhakika. Kwa hiyo market yetu lazima ije katika hii nani. Nakumbuka hizi zone tulikuwa tunazitambua kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo tunasema market huwa inatembea zone to zone. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini wakati wa kutambua nini zone zako au wakati wa kuzichora zone, na kila zone itakapofika hiyo market lazima iretest hiyo market, si ndivyo? Nadhani mnanipata hapo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo market yetu inakuwa imekaa katika mtindo huo.
Pamoja sana.
Mmenielewa hapo vizuri?
Nimekusoma vizuri.
Sasa kama mmenisoma vizuri hapo inakuwa inapendeza sana.
Kwa huyu ni GBP AUD, kwa hiyo target yetu inaweza ikawa hapa, na tunavyojua kwamba GBP pairs ni volatile sana. Kwa muda ukiingia hapo unaweza ukapata pips zako kadhaa, ukapata hela ambayo kidogo unaweza ukapata nauli ya mahali. Sijui tumeelewana hapo? Namna ya kufungua
Hapo ni
entry inatakiwa uangalie, na tulijifunza BBMA, alafu tukajifunza price action, namna ya kuchorachora hizi zone, alafu tukaja tukajifunza ICT. Sasa muda unaofuata inatakiwa tujifunze kitu ambacho kinaitwa market maker methodology, ambayo tutaangalia sasa namna market inavyotengeneza resets, waves, namna ya kutumia TDI zile pale na namna ya kutumia Mauro EMA zile. EMA lakini nilizifundisha, ni sio ngumu wala ni nyepesi tu, namna ya zinavyoweza kuconfirm, namna TDI, namna zinavyo confirm na namna ambavyo zinakuonyesha kwamba hapa sasa fanya entry au fanya, inakuonyesha vizuri. Ni vitu vyepesi tu. Sasa tunaposema market maker methodology tunaenda kuangalia vitu ambavyo vinaonyesha kwamba pattern zile pale na level zinatembeaje, level ngapi na trap kwenye market zinakuwaje. Tunasema ndani ya level kubwa tutapata level ndogo. Sasa level ndogo ndo zinaweza kutupatia entry, namna gani market inaweza ika extend zile level, tutaenda kuangalia kwenye muhimu. Ni vitu vyepesi tu, lakini ni vyepesi ukiwa unafanyia mazoezi. Usipokuwa unafanyia mazoezi ndo kila siku utakuwa mwanafunzi, utatafuta walimu dunia nzima. Sijui mmenipata hapo?
Sasa nakupata. Sasa mimi nina swali kidogo.
Pamoja pamoja sana.
Kuna mtu ana swali mpaka hapo?
Mimi nina swali.
Ndio.
Hapo ulipokuwa unazungumzia kwenye H4 hapo, H4 ulipokuwa unazungumzia order block sell, ukasema kwamba ni ile bearish candle ya mwisho ambayo imeform kabla ya peak formation high. Sawa. Sasa swali langu linakuja, unaposema peak formation high, je, peak formation high ni candlestick tu inaweza ikatuambia kwamba hii ni peak formation high, au mpaka tuone reversal pattern kabisa ndo tujue kwamba hii ni peak formation high au la?
Ambayo ndio hii hapa. Ah, sawa. Swali lako nimekuelewa. Sasa baada ya hapo, yani wewe kitu chako ambacho kinasema kinacho kuna nini ni peak formation high, si ndivyo? Kumbuka tuna aina nyingi za peak formation high. Nilizielezea kwenye notes kama mlikuwa mnazipitia siku ile, kama mlizipitia vizuri notes zangu nilizotuma kwenye group siku ile. Sasa peak formation high inakuwaje? Kuna tulisema inaweza ikawa day peak formation high, yesterday peak formation high, or weekly peak formation high, or monthly peak formation high. Si ndivyo? Sasa kitu ambacho kinakuja kutuonyesha hapa ili ujue kwamba hii ni peak formation high ya namna gani. Unaona hiki kitu? Kosa, unaona hiki kitu? Unaona hiki kitu eh? Sasa unapokuwa unaona hiki kitu kwamba ni market ambapo imefomika sehemu ya juu ya mwisho kabisa, kwamba umeona hii ndo zoni ya mwisho kabisa ya market ambapo ilikuwa formed, si ndivyo? Kumbuka tunasema tunasoma kitu ambacho kinaitwa PPF. Tunasema past, present and future. Sasa past ni hii hapa. Tunaposema past ni zoni ya mwisho kabisa ambayo imetengenezwa na market wakati uliokuwa umepita kabisa hapa. Sasa market kwa wakati uliopo inatakiwa sasa hii market kutusaidia sasa, inatakiwa hii market wakati uliopo tuikute hapa, ambapo tunasema hii ni wakati uliopita ambapo hii market ilitembea wakati ilienda juu kabisa hapa juu. Sasa ili tupate sasa kwamba hii market nyingine inayokuja huku ifike mahali ambapo ilifika mara ya kwanza hapa. Sasa kama hapa ndo mara ya kwanza ilifika, ndo ilikuwa mahali pa juu kabisa, Maanake tunategemea kwamba market kama ilikuwa inatoka huku chini inapanda huku juu, maanake ikifika mahali ambapo market wakati uliopita ilifika ambapo ni mahali pa juu kabisa, na hii market ikifika hapa itageukia pale, na ikifika pale kugeukia lazima itupe confirmation ya kugeukia pale. Ndio maana tumepata hiki kitu. Na hii market ukiona imekaa hivi, unaweza ukajikuta market unaenda kwenye time frame ndogo ikakupa pattern iliyo clear kabisa, huku inakupa sell candlestick ambayo hii tunasema ni pattern candlestick, lakini pattern ambayo tunaita ni structure market utaenda kuipata kwenye time frame ndogo, ambapo kwenye 1 hour hapa tunaweza tukaona structure ambayo imekamilika. Ukija kwenye time frame ndogo hapa unaona hii market kwamba hapa ukivisha BBMA hapa, kumbuka tuna aina kama tatu za MHV. Nadhani Kosi ni mtaalamu sana wa nimekuona unapenda sana kutumia BBMA na ni kwa sababu unaiweza. Ukivisha BBMA hapo, kitu utakachokiona hapo utaona ni extreme, si ndivyo eh? Bila shaka hapo utaona ni extreme. Sasa utakapokuja kuona hapo utaona ni MHV, ambacho MHV imekuja kufomika baada ya extreme. Tunasema extreme imefomika chini, MHV imeenda kufomika juu kabisa hapa. Sijui umenipata hapo Cosmas eh? Kwa hiyo extreme ni sehemu ya juu kabisa ambapo market imeshawahi rudia sehemu hiyo hapo. Na hiki kimvuli itakuonyesha hapa. Unaona hiki kimvuli nilichoweka hapo kipo sambamba na hiki kimvuli hapa. Sijui umenipata hapo Kosi, sijui swali lako nimelijibu au bado. Kosi, Cosmas, upo hewani au umepotea au network inakusumbua?
Naona yupo hewani lakini anaingia na kutoka. Huyu hapa amerudi.
Kosi,
Hamna, naona mtandao unasumbua.
mtandao eh? Lakini umenipata kitu ambacho nilikuwa na kuonyeshea hapo.
Niambie. Hey.
Umenipata kitu ambacho nilikuwa naelezea?
Yes, nimekupata vizuri kabisa.
Naam?
Yes, nimekupata.
Umenipata eh?
Nimekupata.
Hapo sawa. Sasa market ukiwa unaona market kwanza structure yake ilivyokaa vizuri.
Yes. Alafu huyu nimeiona vizuri kaka.
Kwa hiyo market hapa tunategemea sasa kwamba ikifika hapa sasa, manake market inaweza either ika bounce in, kwamba ika bounce kutoka juu hapo ikatengeneza hiki kitu, si ndivyo? Au market ikibounce hapo ifanye hivi, ndio ije ivunje hii zone. Lakini tunasema market ikitoka juu inafanyaje? Inatafuta kwanza nguvu kwa kufanya pullback, ambao kama ni siku nyingine inaweza ikafanya stop hunt, si ndivyo? Ikafanya stop hunt ndio ije ifanye nini? Itoboe hiyo zone, si ndivyo? Ndio ije kwenye zone hii, si ndivyo? Au hii market inaweza, itategemea sasa, inatakiwa uwe vizuri kwenye candlestick, somo la candlestick kule. Usipokaa vizuri kwenye somo la candlestick hapa itakuja kukuchemsha, kwa sababu ili ujue kwamba market hapa inaenda kutengeneza nini, lazima market candlestick ndio zita confirm kwamba imefika kwenye zone fulani, candlestick imenipa candlestick zipi na kwenye time frame ipi, na kwenye time frame ndogo au kubwa itakuwa imetengeneza hivi, ikiwa imetengeneza kwenye time frame hii imetengeneza kitu cha namna hii. Yaani inatakiwa uwe mwepesi wa kukompea matukio yanayotokea katika soko lako. Kwa hapa inaweza isitoboe kwanza ikabounce kwa juu, au ikatoboa kwanza hapa ndipo ije ifanye nini?
Swali.
Ikitoboa hapa ikaja huku, kabla ya isifanye retest huku juu au pullback, ikatoboa moja kwa moja alafu ndo ifanye hiki kitu. Kwa market huwa ina tabia ya kufanya vitu viwili, ikafanya either hivi alafu ndo ifanye nini? Ifanye hivi. Kwa hiyo inaweza ikaretest zone kwa ndani au kwa nje, au ndo ifanye hivi. Umeona hivyo vitu eh?
Mimi nina swali hapo FBI.
Naam.
Nimekupata, nina swali hapo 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 ulipofikia hapo.
Niulize.
Kama kwa mfano kama hii kuna hiyo pullback ulioonyesha kwa mfano soko nataka kuvunja hapa. Umeona hapo nilipochora? Je, na hapo itatupa order block au order block ni kwenye kubuy tu peke yake?
Order block itakupatia, kumbuka nimekwambia ili ujue kwamba order block zipoje, hakikisha uzitambue kwanza peak formation high and peak formation low. Sasa hapa peak formation low hutakuwa nayo ili upate nani order block buy. Peak formation low ni hii. Unaiona hiyo? Unaona hii kasa ninako endesha huku?
Hizi yeah.
Manake hii ni peak formation low ya market. Market peak formation low itakuja kufomika huku, ambapo tunategemea kwamba hii market ikifika kwenye zoni hii inaweza ikabounce pia. Itategemea sasa hapa itatupatia setup ipi. Inaweza ikatupa setup W pia, ambao market hii pia inaweza ikaja kwenye zoni ya juu huku. Lakini pia inaweza ikatuambia continuation, ikatupa continuation nani candlestick ya kutuambia kwamba market inakuja kwenye peak formation low ya hapa. Sasa market ikishakupatia peak formation low ya hapa, ambapo itakuwa imecheza na hii zoni hapa sasa, zoni ya hapa ambayo zoni yetu ni hii, si ndivyo? Manake hapa itakuja kukupatia pattern ambayo ni W au pattern ya namna yoyote ile ya kubai au candlestick zozote za kubai ambazo za confirm hapa, lakini watakupatia order block za hapa. Lakini kwenye pullback hawezi wakakupatia order block. Umenipata hapo?
Pamoja sana.
Hapa wanaweza akakupatia tu flag ambayo flag hiyo inaweza ikawa ni bearish flag ambayo wamekupatia baada ya confirm huku kwamba kulikuwa na peak formation high huku, ndio wanakupa nani bearish flag hapa ambayo inakuonyesha kwamba bana hii tunaendelea kufanya nini? Kusell. Sasa hapa ili kuvunja hapa inaweza ikafanya nini tena retest nyingine hapa. Wanakupa retest nyingine ambayo ni inaweza ikafanya ikawa ni strong retest ambayo tunapata pullback, au inaweza ukajikuta ikarudi kabisa hapa, au ikafanyika ikaja ikarudi hapa. Kumbuka hapa manake market ikisharudi hapa, manake hii market itakuwa na kitu cha namna hii. Sijui umenipata hapo?
Yeah.
Mnanisoma hapo wakuu? Lazima uwe
Nakupata, nakupata.
Nakupata.
creative, uwe mtu ambaye una creativity yako ikae vizuri. Kwa market inaweza ikafanya pullback ya namna hii, au market ikapitiliza hivi, ndivyo? Ikapitiliza hivi ndipo ifanye hiki kitu. Ifanye hiki kitu hapa. Lazima uielewe market. Yaani ukishaielewa tu market kwamba kinachofanyika sokoni ni nini, haikusumbui. Kwa hapa inaweza ikaja hapo ndo ifanye hivi, au ikaja hapa hapa. Unaona hiki kitu eh? Ndo ishuke huku. Sijui mmenisoma hapo? Ndo ishuke hadi hapo.
Pamoja sana.
Mmenipata wakuu? Richi.
Yep.
Nimekupata.
Richi. Richi.
Richi, naona Richi alikimbia.
Hayupo online eh?
Amekimbia muda si mrefu. Naona atarudi, labda network inasumbua kwa KCMC.
Itakuwa network. Sasa unaona market inachokuwa inakifanya hapo eh? Kwa inatakiwa uwe mwepesi na ujue kwamba hapa nafungulia kiipi, afu naingilia wapi na nafanyaje.
Sawa sawa.
Umesikia FBI?
Hapo inakuwa rahisi sana kwako. Umenisoma hapo eh?
FBI.
Ndio.
Hapo nakupata.
Kosi. Kosi.
Soma FBI.
Hapo tumeelewana mkuu.
Eh.
Tumeelewana eh?
Sasa tume
So umepata chochote kwa leo eh?
tumeelewana japokuwa yes, japokuwa kwenye hii pair tunayo analyze hii, unasikia hii GBP Audi ya ukiangalia katika H4 na D1 ni zinaonyesha bado kuna Inaonyesha bado kuna bullish momentum.
Ni GBP Audi. Sasa
Sawa? Kwa hiyo ambacho mimi nafikiria, kwa sababu sasa hivi price imeshashuka mpaka kwenye EMA 50, Mauro EMA 50 ya H1. Mimi ambacho na sasa hivi ambacho tunapaswa kukiangalia hapo, kuna uwezekano tukapata re-entry buy ya H4.
Ya H4. Sasa
Yani ndo ambacho nakihofia.
Sasa Kosi, swala lako ni jema. Sasa unajua kinachofanyika hapo ni nini? Kumbuka unapokutana na pullback ya day 1, sio unanipata? Unapokutana na pullback ya day 1 unaweza ukatembea level zote tatu za 1 hour, sio unanipata? Ambapo hapa
Kweli.
tungepata kwamba level ya kwanza tunaipata ambapo ni hapa, si ndivyo? Ambapo level ya kwanza tungeipata hapa, si ndivyo? Ambapo tungesema ni level ya kwanza, kwa sababu tunaposema level ya kwanza, sorry, tungeipata hapa. Kuna kitu nilitaka nikifanye hapa, ambapo tulitaka tukifanye hapa, sorry kidogo, itakiwa kama ni level ya kwanza tuipate mazingira haya hapa. MT4 sometime inakuwaga na majanga eh. MT5 inakuwa vizuri sana kwenye analysis, lakini kitu ambacho nilikuwa nakitaka nikifanye hapa kwamba tungeweza kupata level 1 hapa, si ndivyo? Alafu level 2 tukaipata hapa, si ndivyo? Na tukaipata level 3 hapa, sijui umenipata hapo? Sasa kitu ambacho inatakiwa uwe makini hapo, sometimes market inaweza simalize level zote tatu. Nakuja kwenye swala lako nani Kosi eh? Nakuja kwenye swala lako ambalo umeliuliza kwamba kwenye H4 na kwenye day 1 kuna bullish momentum, si ndivyo? Sasa inatakiwa unapofika kwenye key level za namna hii, unaona hapa kuna key level, hapa kuna zone hii. Hii market hata kama kule ni pullback lazima itufikishe hapa. Sio unanipata Kosi eh? Kwamba market yetu itatembea itembeavyo, lazima itukute hapa, lazima itengeneze hiki kitu hapa, ije hapa. Unaona hiki kitu lazima ije hapa. Sasa itategemea kwamba hapa itatupa structure ipi, itatupa structure ya re-entry buy au itatupa setup ya continuation ya sell, ambayo day one kule, ambacho kitu ambacho tulikiona kwamba zone ambayo ipo chini kabisa ni hii hapa, ambapo tuliona zone hii hapa. Ukienda kule kwenye day one hapa, nimezifuta au nimefanyaje? Oh, hapa unaiona hii Kosi, ukija day one
Naona network yake anazingua. Yupo
yupo hewani eh?
hewani, lakini naona sauti kwa
Network inamsumbua. Sasa ukija day one hapa
tabu, unaona inamsumbua, lakini chati anaona.
Hey. Nipo kaka.
upo eh?
Motion.
Sasa ukija day one hapa utaona hiki kitu, unaona hiki kitu kwamba ile zoni ya mwisho kabisa tunayoiongelea ni hii hapa, na unayoongelea bullish momentum ni hiki kitu. Unaona hiki kitu manake ina obey hii trend line, si ndivyo?
Nipo kaka, nakupata.
Ili ianze kuobey bearish momentum, manake inatakiwa ivunje hii hapa. Unaona hii Kosi eh? Ambayo zoni yetu ya mwisho kabisa tulikuwa tunaiongelea ni hii hapa, hii. Sijui unanipata Kosi hapo? Kwa ili sasa aje hapa inatakiwa tutengenezee bearish momentum ambayo atakuja kuvunja hii trend line. Kwenye day one inaonyesha kama zone ni ndogo, lakini ukienda kwenye time frame ndogo ndio utaona kwamba kumbe hii setup bado hapa ambayo ni kubwa. Sasa akivunja hapa ndipo atakapokuja hapa. Sasa ili ujue kwamba atavunja hapa au atafanyaje hapa, lazima hii pullback hii ya day 1 lazima ifikie hapa, aje hapa. Sasa akija hapa, either atatupa bearish momentum au ataendelea na bullish momentum, ambapo sasa hapa itategemea atatupa setup gani, either ya bearish momentum au ya bullish momentum. Akitupa ya bullish momentum, manake anatupa re-entry buy ya day 1 hapa ya kupanda. Na utajuaje sasa kwamba ni re-entry buy ya hapa? Lazima uende kwenye time frame ndogo ambayo ni 1 hour au 4 hour, atakuwa amekupa vigezo fulani vya kukuonyesha hapo kwa kutumia candlestick. Either atakupa candlestick za kubuy au za kusell, za kukuonyesha continuation ya kusell au ya kubuy. Na baada ya kuona kule kwenye 1 hour au kwenye 4 hour, utaenda kuconfirm ni kitu gani ambacho kimetengenezwa kwenye time frame ndogo ya dakika 15 au dakika 30, ambapo mara nyingi tunasema reading ya market time frame tunaipataka kwenye dakika 15, dakika ya 4 hour, 1 hour na day 1. Hizo candlestick ndio zinatupa reading. Na tunapataje re-entry sasa? Inatakiwa tukishajua kwamba ni kitu gani kimetengenezwa kwenye 1 hour na 4 hour, inatakiwa tuende tukafanye entry kwenye time frame ndogo, kwa sababu hapa ndo naona vitu vingi kabisa ambavyo vimetengenezwa, kwamba aidha ili niingie nisikae muda mrefu kwenye negative, niingie kwenye dakika 15 ambapo nitaingia katika appropriate point ya sehemu husika ambayo inatakiwa nikiingia hapo nisitakaa kwenye muda mrefu kwenye negative, kidogo tu mambo yanakuwa yamekaa vizuri. Sijui tumeelewana, sijui au nakuwa nimepoteza zaidi watu au nitakuwa nimefanyaje? Kosi, unakuwa umenielewa Kosi?
Masebo.
Naam. Unaona market ilivyotengeneza hapa? Manake tunapopazungumzia mpaka sasa ni hapa. Unaona market inachokitengeneza hapa? Manake hii market inapofuata hapa. Sasa hapa ndipo itakapozungumza, itatupatia kitu gani hapa? Kosi yupo hewani au ametoweka, network imemchukua tena?
No, naona yupo.
Nadhani hicho kitu umenisoma, lakini hapo nilichokuwa nakielezea
Nipo hewani. Nimekusoma,
umenisoma eh?
ngoma naona inadondoka.
Bila shaka mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo tungekuwa tunafanya hivi kila siku, tunakutana Zoom, tunafanyaje, mambo yangekuwa yanakwenda vizuri sana.
Kwa hiyo
Cha msingi tuzidi kusumbuana wako.
hapo kubwa ambayo
Naona inawezekana.
Nitapokuwa na nafasi tutaelezea vizuri. Ukipata kitu kipya nishitue ili tuweze kuweka sawa, kama kitakuwa kinasumbua kinafanyaje. Cha msingi tuwe pamoja zaidi, kwa sababu market the way unavyokaa bila kuiangalia, bila hata kama kuna siku umejipa off, sio kwamba kila siku utatrade. Kama umejipa off, wewe fanya tu analysis, hata kama utrade, wasumbue watu, watumie kwenye magrupu huko. The way unavyowatumia analysis ndivyo unavyo gain vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa huvijui kwenye market, unakuwa unaviona. Na kama kitakuwa kipya sana, mshirikishe mtu ambaye anakiweza. Alafu muda mwingi saizi nipo off, unaweza kanisumbua tu na tukakijadili vizuri. Nipata wakuu.
Mimi nilikuwa naomba Jumapili kama watakuwa na nafasi.
Kesho saa 3.
Masebo.
Kesho saa 3 usiku. Unasikia?
Nilikuwa nasemaje huyu Cosmas bwana, nilikuwa nasema hivi bwana Masebo. Bwana, yani kuna kitu umekiongea kizuri sana hapo nimekifurahia cha kwamba hii jambo la kukutana na kujaribu kujadili mambo mawili matatu, kuna kitu kipi ambacho tunaingiza kwa sisi ma new bay. Mimi ndo new buy, ndo new buy naweza kujisemea. Siwezi kusoma kuona aibu kusema kwamba mimi ni mwanafunzi. Nilikuwa nasema kwamba kama kwa siku ya Jumapili au hata Jumamosi unasema saa 3 usiku wakati soko hamna lishafunga Ijumaa, kuna baadhi ya pair huwa zinanitatiza mimi kufanya analysis. Nilikuwa nafikiri kwamba tungekutana Zoom pamoja na Cosmas labda na mwingine tofauti, labda mimi naweza ukaniruhusu ukaingia kwenye Zoom ukaniruhusu labda nikaona maono yangu nayoona kwenye ile chat, alafu tena tukakosoana pale. Ndio mwanzo mzuri wa kuweza kutambua makosa Yanafanyika wapi na wapi ambapo tunaweza kupatia.
Yaani hivyo vitu tutavifanya sana. Kwanza kesho tu, kesho si Jumamosi, eh? Kesho tuna Zoom kuanzia saa 3 pale, saa 3 kamili, ambapo nitakuwa na group lote la FBI, yani memba wangu wote kwenye group lile kubwa, ambao ndo watu ambao wananipa nguvu kila siku, kwa sababu lile group tumeanza nalo muda, ndio maana watu wavivu mule huwezi ukawakuta.
Ndio.
Kila siku huwa tunapunguza watu. Pindi tu tutakapoona kwamba kuna watu ambao wameanza ubinafsi, wamefanyaje, tunatoa, kwa sababu mle ni timu, yani ni family.
Ni kweli.
Nikipata shida leo au tatizo, naweza nikakupigia mtu yoyote kwamba bwana, sasa mimi hapa sina hata mia, hebu nitumie hela fulani hapa nipate maisha. Inakuwa hivyo. Yaani tumekuwa kama familia sasa. Sasa mle akileta ubinafsi huwa hatukai tena.
Ni kweli. Sawa sawa.
Inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaishi hivyo, tukiishi hivyo na tunatatua matatizo yetu.
Ni kweli. Kwa hiyo saa 3 ya saa ngapi kesho?
Na nitatuma link hata kwenye magrupu haya madogo haya, nitatuma tu link kwa magrupu ambayo tumeanza kusoma juzi.
Saa 3 ya saa ngapi ya usiku ya
Nitatuma link tu hapa
sawa sawa. Basi itapendeza hiyo.
Nadhani hapo mambo yamekaa sawa.
Au bwana Cosmas anasemaje kwa hilo nililosema?
Ah, uko sawa, uko sawa, uko sawa kaka.
Hapo sawa.
Sawa sawa.
Uko sawa, ila muhimu tu kesho saa 3 usiku kama mkubwa alivyosema hapo.
Sawa.
Tujitahidi tuwepo kwenye hiyo Zoom ambayo itakuwa na watu wengi, tutahoji maswali mengi, watu watahoji, kila mtu atajifunza naamini.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya basi, wakuu niwatakie ni mchana mwema, alafu muendelee kufanya analysis na Mungu atawatangulia bila shaka.
Amina, amina kaka.
Hamna shida. Shukrani sana kwa kipindi cha leo.
Haya huko.
Barikiwa.